As a referee, respect my commands. Obey my command all the time. Kama referee wenu, naombeni mtie amri zangu kila wakati. Then protect yourself all the time. Vile vile mjilinde kila wakati. Kuna mtu ana swali? Is there any question? Check it.
Okay, it's about to go down.
Knockout ipo kwenye hii fight, ingawa sisemi ni ya upande gani.
Box. Hapo ndo ninapokupenda. Wewe hutaki kusema.
Ningoja niangalie kwanza inavyoanza hii raundi ndio nitajua.
Wewe unataka kuiangalia? Mbona mimi naona kaishaisha.
Ishaisha.
Na Chimwemwe ni southpaw unajua, lakini nikiangalia kwenye hii fight hapa sasa hivi ameanza na mguu wake wa kushoto kama orthodox.
Ndio.
Sijajua ni kitu gani ambacho amekiona au anakileta kwenye hii meza dhidi ya Dullah Mbabe.
Anamjua Dullah Mbabe vizuri na yale maneno alikuwa anapeana jana. Unajua Dullah siku hizi anaongea Kiingereza. I will kill you. I will teach you. Dullah ana search. Dullah Mbabe Tanzania mwenye bukta ya rangi nyeupe, Chimwemwe. Mabondia wa Malawi kama unavyozungumza asili yao ni Ununda, lakini Dullah ni mmoja kati ya mabondia ambao ni Nunda yeye mwenyewe. Piga pale, piga combination mbili tayari. Huyu sio Dullah yule, angekuwa Dullah yule kasha kwenda sasa hivi shughuli imekwisha.
Yes, na moja kati ya mambo ambayo nimewaona mpaka sasa hivi kwa hizi dakika chache ni uwezo mkubwa wa Dullah kwenye kupunguza ulingo. Footwork yake kwenye kufinya ulingo naona.
Shughuli bado ipo. Sijaona jebu ikitembea, naona anatafutana tu. Amepunguza kweli. Kila anapokwenda Chimwemwe karingi kanakuwa kadogo. Chimwemwe ni kama vile anasikilizia kashapata
Chimwemwe aelewi apige ngumi gani?
kwa sababu afiki.
Afiki. Mara
Dullah sijui anataka kupiga konzi, maana yake body punch anaitafuta. Sina uhakika kama atageuza mgongo Chimwemwe. Lingi linatikisika, Chimwemwe ana uzito.
Yes, na moja kati ya faida ambayo naiona kwa Dullah kwenye hii fight, unajua Chimwemwe ni welterweight. Fight yake ya mwisho mwaka jana alicheza kwenye kilo 67 na Idi Pialali.
Ndio.
Kwa ameongeza kilo 9 kumfuata Dullah Mbabe kwenye super middleweight. Kwa hiyo Dullah yupo kwenye daraja ambalo yupo comfortable, wakati Chiotcha amekwenda kwenye daraja ambalo anakwenda kucheza na mtu ambaye yuko comfortable kilo 76.
Hili ndo, lakini ndio daraja lake sasa ikiota. Sijui kwa nini alishusha kupigana kwenye 69.
Fight zake nyingi za miaka karibuni kwenye 67 welterweight na super welterweight nyingi nyingi, yaani ukiangalia kwenye miaka karibuni nyingi acheza huko.
Kashusha. Basi kapaona kule juu pazito. Ameanza mangumi kuto kupangilia
Dullah tu anatakiwa awe makini sana.
makini. Raundi ya kwanza sijamuona akipiga ngumi elekezi.
Yaani kwa sababu pia Chimwemwe amejitahidi sana kuwa elusive kidogo, yani kwamba amekuwa asimami, yani ile target anaitembeza tembeza. Kwa hiyo Dullah amekuwa amekosa ile nafasi ya kupiga.
Anapiga na kama atajibishiwa, atarudishiwa.
Yeah.
Hiko ndo anatakiwa yeye ajue hilo. Asijue tu kama anampiga yeye. Chiotcha ni bondia mkubwa, ashakutana na watu wengi.
Haya, umakini upo. Pazi wa Pazi, Abdalla Dullah Acholile Kachola mwenyewe anakwambia. Sijale munyu. Haya. Dullah Mbabe anamtafuta Chiotcha, lakini Chiotcha naye bado yuko katika umakini. Ngumi zote zilizotoka kushoto hazijakubali, na Chiotcha amegundua kwamba ni kama mnavyosema kwamba nikikaa sehemu moja nitapata madhara,
Itakuwa ni hatari kwake. Yes.
lakini ataweza kutembea kwa muda gani kukimbia?
Tutaangalia ufiti wake utaishia wapi. Ameandaa kutembea raundi zote, ametreni.
Kinachonichekesha ni jinsi anavyomkataa Dullah kwa kumwekea
Hiyo pawing jab inaitwa pawing jab, yani kwamba unaurefusha mkono wako afu unakuwa upunch, yani ili kumweka mbali mpinzani wako.
Point
Kuna mtu alikuwa anaitwa Tommy Hearns, ni mmoja kati ya mabondia ambao alikuwa akitumia sana pawing jab kama hii, kwamba haupunch, narefusha mkono na kuweka mbali usisogee kwangu.
Tom Hearns. Dullah hajatulia kwa sababu kama angekuwa na utulivu, naona anahisi anatamani sana kupiga knockout mapema, lakini ataipiga vipi na bondia namna gani anapigana naye bado hajaliangalia. Nadhani ameangalia rekodi za Chimwemwe na muda ambao amekuwa katika ulingo kwake kikaratasi ilikuwa ni rahisi, lakini hapa kwenye ulingo bado jamani mjanja mjanja.
Yaani bondia wa hivi haitakiwi kumlazimisha. Yaani ukimlazimisha na yeye anajua kabisa una lengo gani juu yake yeye. Unatakiwa umpige taratibu, umfuate taratibu ili aweze kufunguka.
Uzungushe kila eneo la mwili.
Maana ukimfuata tu anytime anajua kabisa hapa mwenyewe naforcewa knockout. Kwa hiyo yeye anazidi kuwa muoga, anakuwa anazidi kukupa changamoto.
Haya, pazi wa pazi.
Na ukimwangalia Dullah mara nyingi amekuwa akifeint kwa macho, anafanya feinting ya macho, anaangalia tumbo tena anapiga juu, anamdanganya kama anakuja chini kwenye tumbo anapanda juu. Right nzuri
Shughuli inaendelea bado, lakini bado kuna umakini unauona, uzoefu alionao wa kuweza kutoka eneo moja. Chimwemwe sio bondia ambaye utategemea kwamba punch ende mkute pale ambapo alikuwepo.
ya asimami, yani akai sehemu moja, amekuwa akihamahama, kwa hiyo ile target inakuwa ngumu kuipata. Target muda wote ina move muda wote.
Na Dullah amekuwa akipania sana ngumi, ni kama vile unapiga simu na kuja.
End of round number 2. This bout is of 8 body, and in the blue corner is Chimwemwe Chiotcha.
Ukiweza kumfika zote hizi,
Haya,
Remember that all this is coming to you live via Azam TV with our sponsors of none other than Resort Promotions,
kona inaendelea, lakini Aidan, tumemwangalia Dullah na tumemzungumzia Dullah. Kuna kitu ambacho Chimwemwe anacho.
Yeah.
Boxing and Gym,
Hasa hiyo wanaita hiyo elusiveness yake, yani amekuwa ni mtu ambaye hakai sehemu moja.
3M Security Limited.
Haya, unataraji kuona badiliko gani raundi ya tatu Nasibu?
mimi ningetamani sana kumuona Dullah akiwa amepunguza hizi power zake, kwa sababu ukizitumia muda mrefu afu hazina faida, baadaye zitakukost. Yaani baadaye utajikuta umechoka bila mafanikio. Kuna wakati unatakiwa ucheze mwili urelax, usitumie nguvu sana.
Chimwemwe anamtafuta yeye, na hii ni baada nimemwona Pili alienda kwenye kona pale.
Naona na Chimwemwe naona kaudi katika mguu wake kama alivyosema Sozi.
Kama southpaw, mguu wake wa kulia amekuwa akiswitch, anaswitch mguu wa kulia, mguu wa kushoto.
Maana
Bado shughuli ni ya moto. Anaitafuta sana ngumi Dullah.
Stop! Stop!
Chimwemwe pia amekuwa na macho ambayo yamekuwa mepesi kwenye kuona punches na kupisha.
Box.
Ndio maana imekuwa pia bado ni ngumu kwa Dullah kuweza kuland hiyo right yake ambayo amekuwa akiitega muda wote.
Haya, shughuli bado ni ya moto kweli kweli. Hili ni pambano la pili kuelekea pambano la ubingwa na pambano la kuu la siku ya leo. Piga combination nzuri Chimwemwe. Anatafuta kila Dullah anapotoka anapeleka, na Chimwemwe ni Chimwemwe kweli kweli. Chimwemwe Chimwemwe kwa sababu atetereki,
Hao ndo wa Malawi.
wagumu kweli kweli,
Wale ni wabishi.
na anachungulia muda wote, bado anasukuma kwa upande ule. Inaonekana amegundua kwamba na si tu kukimbia kusogea kumchosha Dullah, lakini pia lazima na yeye apige ngumi mbili.
Break up. Break. Box.
Na uangalie upepo, Dullah bado ana upepo.
Dullah bado. Raundi ya tatu bado yuko vizuri. Sema tu hizi zinazomkosa kosa ndo zinazomchosha. Zita baadaye yani kuna hali tu itakuwa si nzuri kwa Dullah.
Sababu target nyingi sana zinakuwa
Ziko off.
Zinakosa, zina miss.
inakuwa
Stop. Stop.
Na Chimwemwe ukiondoa hiyo footwork yake ambayo inamwezesha yeye kukimbia kimbia. Pia sehemu ya juu ya mwili wake haiko vibaya, amekuwa akipisha ngumi vizuri sana. Head movement zake sio mbaya.
Time, time, time.
Naona kuna kati imetokea kwenye upande wa jicho la kulia la Chimwemwe, amechanika.
Dressing his
Yes, kuna cut na ni kati sio ndogo.
on the side.
Yeah.
Hii kwa raundi hii ni mgongano au ni ngumi ilipigwa?
Nafikiri replay itatuonyesha ilikuwa ni head, ni kichwa ama ni punch.
kubwa sana.
Na inashuka. Nashuka chini. Hebu tujaribu kuangalia ilikuwa ni wapi.
Kafanya nini?
Ndio hiyo ngumi ya kushoto.
Yes, ilikuwa ni left. Ilikuwa ni left punch ya Dullah ndio ilimletea hiyo cut nadhani.
Seconds out of the ring. Seconds out ring.
Tuweze kuangalia
Number 4.
Yes, kwa hiyo ilikuwa ni cut ambayo ni matokeo ya clean punch.
hii
Na sheria zinaelekeza kwamba ikitokea umepata jeraha ambalo lilisababishwa na clean punch na ukashindwa kuendelea, hiyo ni technical knockout.
Closing the head back.
round.
Stop the fight.
Haya. Dokta amethibitisha kwamba si hatari. Lakini je, akiguswa damu itaendelea kutiririka namna gani?
Na ukiangalia gari ya mkono wake wa kulia juu juu kabisa kwenye cut. Akijaribu kuificha cut yake isiendelee kufumuka zaidi.
Hapo hawezi kucheza tena kushinda, anacheza ili madi amalize.
Amalize ili kuweza kujizuia, lakini wewe uliweza kumaliza.
Ya, sababu mimi si fundi.
Stop.
Sasa Dullah anapiga mikotakota. Huyu ni yule Dullah anayemjua mimi. Dullah amikotakota. Yule Dullah amikotakota, hataki kukumbatiwa. Huyu ndio Dullah anayemjua mimi. Dullah amikotakota kwamba sasa liwepo na liwepo. Huyo ndio ni Dullah, na refari ni mlundo, ujue hamna mambo ya kusamee mapema.
Na kuna zaidi ya dakika 2 zimebakia.
Break. Stop.
Upepo, lakini Dullah ataendelea kuwa nao hivyo hivyo.
Hilo ndio swali la kujiuliza.
Hataki.
Stop. Stop. I'm stopping the fight.
Naam. Pambano limekwisha. Dullah pazi wa pazi. Advantage imetokea. Ni bahati mbaya sana kwamba tungeendelea kuona kitu zaidi hapo, lakini kwa kile ambacho kimejitokeza tumeweza kuona ni nini ambacho kimesababisha aliwepo.
The card is technical knockout.
Lakini kama kusingetokea mkato namna hiyo.
Nafikiri ingeendelea kuwa fight nzuri, hasa hasa kutokana na wepesi wa Chiotcha kwenye kuhamahama na kupisha punches ambao ulionekana kumpa wakati mgumu kidogo Dullah Mbabe kuweza kumkamata yeye.
Oya, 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 we, we.
Ya, kwa hiyo ni technical knockout ambayo imetokana na jeraha.
We do have the official results with us. After 4 rounds of boxing, it was left with 1 minute and 45 seconds. The referee had to stop the fight because of excessive bleeding from the opponent's eye. Having said that, this has been judged as a technical knockout. And our winner, coming from the blue, the red corner, here is Dullah Mbabe.
You can now.
Azam TV, burudani kwa wote.